Mheshimiwa Batash Amina, diwani wa Mtoni, karibu.
Asante Mheshimiwa Mstahiki Meya. Mimi swali langu la papo kwa papo lilikuwa linahusu zahanati ya Mtoni. Zahanati ya Mtoni, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni ndogo mno, lakini kutokana na hali ya hewa sasa hivi pale kuna changamoto. Kwanza kabisa ni maji yameingia ndani na matokeo yake kipindi hichi cha mvua ile zahanati huduma inabidi zisimame. Lakini changamoto kubwa ya pale, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni kuhusu ile zahanati ni ndogo, haitoshelezi kwa huduma ya wananchi ambao kwa wastani kwa mwezi tunapokea wananchi 3,000 ambao tunawahudumia katika zahanati ile. Sasa kwanza kabisa tulikuwa tunaomba, tuna nafasi ambayo ipo ambayo ni eneo la bustani. Tulikuwa naomba Mheshimiwa Mkurugenzi, naomba na wataalamu wako mje pale kutembelea katika zahanati ile ili kusudi muweze kutushauri, tukae kwa pamoja tushauriane, tuweze kuwasaidia wananchi wangu wa kata ya Mtoni, tujue tunafanyaje. Asante sana Mstahiki.
Mkurugenzi, diwani ameomba utembelee.
Asante Mstahiki Meya, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Batash kama alivyouliza. Ni kweli huduma ya afya ni muhimu sana ndani ya halmashauri yetu na ni kipaumbele chetu. Tuna bajeti ambayo tumeitenga kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya afya, ununuzi wa madawa na vifaa tiba. Nimhakikishie Mheshimiwa Diwani kwamba wazo lake ni zuri na tunampongeza yeye pamoja na kata yake akiwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata hiyo, na kwamba wataalamu watafika. Kumbuka kwamba sisi ndio wapangaji wa miji. Kwa hiyo tutafika, tutajiridhisha kuhusu eneo hilo, na kama litakuwa limetengwa kwa ajili ya maeneo ya wazi, sisi kwa nafasi yetu kama wataalamu tutashauri, lakini mwisho wa siku ni lazima tuhakikishe kwamba kila kata, kama mwongozo wa serikali unavyosema, kila kata walau mpate zahanati kama ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya. Asante sana.
Asante, naagiza wiki ijayo wataalamu wafike hapo Mtoni. Asante Mheshimiwa Kevin.
Asante Mstahiki Meya. Swali langu lina vipengele A na B. Namuuliza mkurugenzi hapa ni je, manispaa inaona umuhimu gani wa kuzungusha fensi katika makaburi yaliyoko pale maduka mawili barabara ya Basra, kwa sababu kumekuwa na matukio mengi ya ajabu nyakati za usiku, miili inatupwa pale, watu wanakabwa. Lakini kipengele B, kwenye upande wa maafa kata ya Chang'ombe kuna mtaa wa Bora kumekuwa na shida kubwa sana ya maji kufurika pale mtaa wa Majimaji. Je, manispaa haioni umuhimu wa kutafuta hata wakati tunaelekea kwenye mpango wa DMDP phase 2 mwakani, katafutwa hata pampu za muda tukawa tunawasaidia wale wananchi kutoa yale maji kwa muda huo? Asante.
Asante. Swali la kwanza mkurugenzi, la pili meneja wa TARURA alijibu.
Asante Mstahiki Meya. Ni kweli mimi ninafahamu kuna kero hiyo, changamoto hiyo kwenye makaburi hayo, lakini swala la ujenzi wa fensi linahusisha fedha na fedha ambazo ni nyingi. Kwa hivyo Mheshimiwa Kevin, mimi ni shauri kwamba kwa bajeti ya mwaka ujao unaweza kuliwasilisha, lakini sisi wataalamu tutalipokea kwa ajili ya utekelezaji, kwa sababu ujenzi wa fedha moja kwa moja ni swala la kibajeti. Asante Mstahiki.
Asante. Meneja wa TARURA kuhusu maji kwenye barabara hiyo, umeshatembelea?
Nashukuru Mheshimiwa Mstahiki Meya, ndio tumeshatembelea na hali ya maji pale jinsi ilivyo, panahitaji stadi kubwa na gharama, kwa sababu kwa namna yoyote ile huwezi kuyapeleka maji ile barabara ya Temeke Mbagala, ni lazima yarudishwe kwenye huu mfereji wetu hapa wa Serengeti, na ni lazima iwe underground, kwa sababu ukiangalia levels kule zile haziwezi kuleta. Kwa hiyo mpango tulionao tumeweka kwenye DMDP kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, na nafikiri kitu ambacho amekiomba ni hiyo kesi ya short term, wakati mvua zinanyesha maji yanajaa pale, maana yake ni issue ya hizi pump. Kwa hiyo mimi niseme kwa siwezi kusema moja kwa moja, lakini naahidi kwamba tutashirikiana na mkurugenzi panapokuwa pametokea, basi hata kama ni pampu za kukodi au za wadau wetu wengine wa barabara, ziwe zinafika hapo mara moja.
Asante. Mvua zinaendelea sasa hivi, pampu mtakwenda kuzipeleka lini? Kwa mchakato wake leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa, wananchi wanateseka.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, ninachokisema hatuna pampu ambayo iko standby kwa ajili ya activity hiyo, ila tumekuwa tukiwasiliana na mwenyekiti wa kule Bola. Kwa hiyo kama kunaonekana kwamba kwa sababu sasa hizi ukienda maji hayajaingia kwa watu, ila zile mvua zilizonyesha siku mbili zile kubwa ndio maji yamesumbua sana wananchi. Kwa hiyo kunapotokea scenario kama hizo, nasema tu kwamba ni ndani ya saa moja, kwa sababu pampu ziko.
Asante, asante, asante sana.